Umeteseka na wakati mwingine umepita mazingira magumu, mateso makali mno kwa muda mrefu, kiasi ambacho hukuweza kuelewa na hukuweza kujua kwamba iko siku amani itakuja maishani mwako. Lakini nikuambie, ile siku uliyoingojea ya amani maishani mwako ndio siku hii ya leo. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu, maisha yako yataendelea.
Ndio.
Hutaona kaburi mbele yako, kwa sababu mashimo yote ambayo shetani ameyachimba kwa ajili ya maisha yako ninayafukia kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haya tunayasema sio kwamba tunajivuna, tunayasema ili mujue, kwa wale ambao hamjasikia, Mungu anafanya vitu kama hivi. Kwa maana nyingine tunayashuhudia ili kumpa Mungu utukufu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunampa Mungu utukufu. Mtu mpaka mume wake tumemwombea siku ya Alhamisi. Mume wake yuko nje ya nchi. Nilikuwa nasikia Masawe nani ya kimwoji Liza. Mume wake yuko nje ya nchi. Lakini akapata habari mama amesimama kutoka paralyze ya miaka miwili.
Ndio.
Akasema sitampelekea zawadi nyingine. Akamnunulia Biblia. Akamwambia hii ni Valentine's Day, zawadi ya Valentine's Day yako. Kwa hiyo amemletea zawadi, anasema amevuka boda. Nafikiri leo atakuwa amefika. Kwa hiyo baadaye tutapata ushuhuda kwa watu wa VCC kwamba yule mwanaume amefika, mke wake tumemwombea amepona.
Amen.
Hii ndio habari njema, ni shuhuda nzito. Sasa kama unaombewa kwenye simu, umeparalyze miaka miwili, unasimama, ukafika hapa kanisani, wewe unafikiri nini kitabaki? Umeona jinsi ambavyo hapa kwaya tu, team praise team imeimba, mapepo yanaanza kusambaratika, yanaanza kuondoka. Na mimi nikwambie kuna mapepo mengine hayajathubutu kuingia hapa ilipokanyaga pale mlangoni, yalidisappear, yaliondoka.
Ndio. Kweli kabisa.
Yale majeuri jeuri ndio haya ambayo sasa yameingia humo, yakakutana na moto. Baada ya kukutana na moto yanaanza kupiga makelele.
Haya ni mabishi.
Haleluya, mabishi.
Amen.
Sasa haya ndio mambo ya Yesu. Twende, naomba moja kwa moja twende. Mateso hayatainuka mara ya pili. Na inawezekana kuna mambo ambayo umeyapitia na ukuwaza kama mambo haya yatakuacha. Na wakati mwingine ukaamua kabisa, ukasema basi afadhali nife kuliko kuishi duniani. Ukasema kuliko kuishi na maisha haya afadhali nisionekane kabisa. Na huenda pia ukawaambia majirani zako na ndugu zako kwamba hali hii inayoipitia ni mbaya. Kama ni hivi basi acha tu niondoke. Na hata ndugu zako walipokuja kuhudumia, wakati mwingine ukasema jamani, simuniache tu wala msinifariji, mimi nimefika mwisho. Lakini mimi nikutangazie, Mungu anasema mateso hayatainuka tena katika maisha yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ona, Waisraeli waliteswa na Waninawi. Waninawi ni Waashuru. Waashuru kwa sasa ni Taki. Nchi ya Taki ndio nchi iliyokuwa inaitwa Ashuru. Sasa ilitesa Israeli, na Israeli wakafikiri kwamba wangekuwa watumwa wa daima kwa sababu hawakuwa na nguvu dhidi ya hawa Wataki. Na kwa sababu hiyo, baada ya kuona kwamba hakuna namna, wakasarenda, wakainama, wakabaki wakiwa watumwa, wakabaki wakitumikishwa. Lakini Mungu analeta ujumbe wa matumaini kwa kinywa cha nabii Nahumu. Anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Hilo ndilo analouliza hata kwako kabla mateso yako hayajadisappear. Anauliza, unawaza nini juu ya Bwana kuhusu hali ulio nayo, kuhusu mateso ulio nayo? Unawaza nini juu ya Bwana? Je, umekata tamaa kwamba Mungu hawezi? Je, umekata tamaa kwamba sitafanikiwa? Je, umekata tamaa kwamba mimi ni basi? Mungu anakutoa katika mawazo hayo, anakuleta kwenye mawazo chanya. Anasema pamoja na mateso yote, Alafu nasema kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana na kunyweshwa kama kwamba katika kunywa kwao wataliwa kabisa kama mabua. Wakati Mungu anapotaka kukuhudumia, wakati Mungu anapotaka kukusaidia, wakati Mungu anapotaka kukubadilisha, lazima akupitishe kwenye tanuru la moto. Hakuna mtu yoyote anayeweza kufanikiwa bila kufaulu mtihani wa Mungu. Mtihani wa Mungu ni wa muhimu kwa sababu Mungu anakuwazia mawazo makubwa, ana mipango mikubwa kwa ajili yako, ana mipango mikubwa, sio hivyo unavyofikiri, mipango mikubwa. Kwa nini anawapitisha watu kwenye mateso? Kwa sababu ile mipango mikubwa itakapotimizwa, ile baraka kubwa itakapokuja, ili uhimili kuibeba. Ukibarikiwa kabla hujapita kwenye mtihani wa Mungu, kwenye vipimo vya Mungu, unaweza ukahimili kubeba zile baraka. That's why Mungu anawapitisha watu kwenye mateso, kwenye shida, mpaka wewe mwenyewe unasema jamani, Mungu ameniacha mimi sasa, basi hamna namna tena, Mungu ameniacha. Alafu wakati wewe una struggle kwenye yale mateso, kwenye ile shida, Mungu anaangalia kutoka mbinguni. Kama hukati tamaa, anasema nina mtu. Kama hukati tamaa, akikutana na shetani anaweza akamwambia shetani, je, shetani umetoka wapi? Anasema nimetoka kurandaranda humu duniani kule na huko. Alafu swali la pili linakuja, umemwona Jonas yule mwelekevu anayenipenda sana? Shetani anasema ni kweli Jonas yuko tu, nimemwona ni kwa sababu namlinda. Kumbe mateso yako imetokana na shetani kukutana na Mungu, tena kwa makubaliano ya shetani na Mungu. Unakumbuka ya Ayubu? Ilikuwa ni mkataba kati ya Ayubu na Mungu, na mkataba ilikuwa Mungu ajitukuze. Ayubu anasema nalia, ingekuwa siku ile niliyozaliwa ingekuwa giza. Hata yule aliyesema mtoto mwanaume amezaliwa angepeleka habari mbaya kwamba yule mtoto hayupo. Mungu anamwangalia kutoka mbinguni, shetani anamzungukia, anampiga kwa majibu, anafanya kila kitu. Mungu anaangalia. Baada ya mateso kupita, Ayubu akavuka kutoka matesoni akaingia kwenye raha. Haijainuka mateso mara ya pili, haijainuka shida mara ya pili, haijainuka magonjwa mara ya pili, haujainuka utekaji mara ya pili, kwa sababu amevuka kutoka matesoni kuingia kwenye raha. Imefika wakati wa kupita kutoka kwenye mateso kuingia kwenye raha yako. Yesu anataka akupe raha.
Amen.
Mateso yako hayatainuka mara ya pili.
Amen.
Anasema japo kuwa wametatana kama miiba, wameshonana kama miiba, wamekuzunguka, huna pa kukanyaga, ni wengi. Ukikanyaga hapa magonjwa, ukikanyaga hapa typhoid, ukikanyaga hapa kifuatu, ukikanyaga hapa sijui nini, ukikanyaga hapa kiki, ukikanyaga hapa umaskini, ukikanyaga hapa nimetokea watu wamekuchukia, wametatana, hamna mahali pa kuweka mguu, hakuna mahali hata pa kutambaa, hakuna mahali hapa angalau ya kutembea, angalau hata hatua moja. Wametatana. Kwa jina la Yesu, Bwana amesema wataliwa kama miiba, wataliwa kama nyasi, wewe utatembea.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mateso hayatainuka mara ya pili. Yuko hapa jemedari wa vita, anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Waisraeli walioteseka hawakuwa na matumaini. Ujumbe ukaja kwa kinywa cha nabii Nahum kwamba Bwana amesema mateso hayatainuka tena. Hivi ndivyo itakavyotokea kwako.
Amen.
Sasa tuangalie mambo machache. Ukitaka mateso yasiinuke tena katika maisha yako, kitu cha kwanza unachotakiwa ufanye ni kutia juhudi katika kile ambacho Mungu anafanya. Juhudi katika kile ambacho Mungu anafanya. Kuna pande mbili ili mateso yasiinuke. Upande wa kwanza ni upande anaofanya Mungu. Upande wa pili ni upande wa yule anayeteswa. Mungu anachofanya ni kukuponya.
Na wewe unachotakiwa ni kuweka juhudi katika uponyaji. Namna gani uweke juhudi? Unaweka juhudi kwa kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unasimama naye, unafuata kanuni za uponyaji, kanuni za wokovu, unaokoka, unakaa ndani ya wokovu. Alafu ukikaa ndani ya wokovu, mateso hayatainuka tena. Yesu anasimama na maisha yako, anasimama na ulinzi wako, kwa sababu umesimama kwenye kanuni. Juhudi yako ni ya muhimu. Na kila nguvu za giza, kila mamlaka ya kuzimu, kila roho ya kuzimu, fire, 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 fire! Aina zote za vifungo, mamlaka zote za kuzimu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto, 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 fire! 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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hakuna kubaki hapa, hakuna kubaki hapa, hakuna kubaki hapa. Majini yote, majini yote, mapepo yote, fire, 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 fire. Kila aina ya majini na mapepo, moto, moto, kutoka utosi wa kichwani mpaka waya mguu, moto, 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 ushirikiano na majini, kila kazi ya majini, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fire, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila vifungo, fire, fire, nani unamng'ang'ania? Fire, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hakuna kubaki hapa, hakuna kubaki hapa, moto, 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 teketea roho ya kichawi, nguvu za kichawi, mizimu ya mama, toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ungua, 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 ungua. Wewe ni nani unamng'ang'ania? Wewe ni nani unang'ang'ania? Wewe ni nani unang'ang'ania? Wewe ni nani unang'ang'ania? Moto, tuite kwa damu ya Yesu, damu ya thamani kuu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Chini yote fire. Ungua pepo chini. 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 Jina la Yesu achia. Kwa jina la Yesu achia. Kwa jina la Yesu achia. Kwa jina la Yesu achia. Toka, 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 toka. Hakuna kubaki hapa. Toka, toka, toka. Toka magonjwa, toka magonjwa, toka magonjwa. Toka, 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 toka. Acha, achia, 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 achia. Achia, achia tumbo lake. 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 Achia. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fire! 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Aina zote za mapepo. Aina zote za majini. Fire! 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 Fire!
Katika jina la Yesu.
Fire!
Katika simama kwa jina la Yesu.
Toka utosa kichwa. Ungua.
Kwa jina la Yesu.
Ungua.
Kwa jina la Yesu uwe huru.
Ungua. Ungua. Ungua.
Jina la Yesu.
Hakuna kubaki hapa. Hakuna kubaki hapa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa
Jina la Yesu.
jina la Yesu. Ng'oka.
Kwa jina la Yesu funguka.
Ng'oka.
Haya, funguka.
Kama kuna kitu tumboni ulicholishwa kitoke.
Funguka kwa jina la Yesu.
Nampiga pepo anayelinda kitu alicholishwa tumboni. Nampiga pepo anayelinda kitu kilichotumwa tumboni. Kwa jina la Yesu ng'oka. Ng'oka. Achie. Huu mshipa uachie. Huu mshipa uachie. Huu mshipa uachie. Kwa jina la Yesu achia, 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 achia. Achia, achia, achia,